Jina langu ni Rio, mimi ni mrembo mdogo wa baharini. Mama yangu alinisisitiza nisivuke mbali na pwani, lakini sikuweza kuendelea kuogelea sehemu ile ile kila mara. Dada yangu mkubwa aliweza kuogelea kokote na muda wowote alipotaka, lakini sijui kwa nini mimi nilikatazwa. Nilipoangalia kushoto, kulia, juu na chini, sikuona mtu yeyote akinitazama. Wacha niondoke hapa nione kinachoendelea maeneo ya jirani, nilijiambia. Nikaogelea na kuogelea hadi nikajikuta mbali na nyumbani na sikuweza tena kujua njia ya kurudi. Nililia sana na kuwaita dada yangu, marafiki zangu na mama yangu, lakini hakuna aliyeitika. Nilianza kuimba wimbo wetu wa kipenzi, lakini hakuna aliyeimba nami. Ghafla nilimwona binadamu akichota maji. Nikajificha nyuma ya jani, lakini wimbi lilinibeba na kunitupa ndani ya kibaba alichokuwa akitumia kuchota maji. Bila kujua, alinyanyua kibaba na kukiweka kichwani. Alipomaliza kuchota, bado nilikuwa ndani ya kibaba nikiwa nimejaa hofu. Baada ya dakika chache, aliweka kibaba chini na akaanza kuongea kwa lugha nisiyoielewa. Baadaye mtoto mdogo alifika na akaanza kucheza na maji kwa mikono yake miwili. Mama yake alimkemea, sijui alimwambia nini, lakini baada ya kumkemea, mtoto aliondoka na kurejea baada ya sekunde chache akiwa na bakuli dogo mkononi. Akakitumbukiza ndani ya kibaba na kuchota maji. Nilifuata maji yale na nilipoonekana ndani ya bakuli, akalitupa kwa mshangao na nikadondoka chini nikigonga ardhini. Alitaka kukimbia kwa hofu, lakini akajikaza moyo na akaja kuniokota kwa mikono yake miwili huku akinitazama kwa mshangao. Niweke ndani ya maji, mjinga wewe, nilimwambia kwa hasira. Alipiga kelele kwa hofu na kunitupa pembeni. Baada ya sekunde chache alirudi na kuniinua tena kwa mikono yake. Unaongea? Aliuliza kwa mshangao. Wo, unazungumza Kiingereza? Nikamuuliza. Ndiyo, akajibu. Lakini mwanamke mmoja alizungumza lugha nisiyoijua. Huyo ni mama yangu, alikuwa anazungumza Kinyarwanda, akasema. Tafadhali niweke tena ndani ya maji, nikamuomba kwa upole. Kama nitakurudisha kwenye hicho kibaba, mama anaweza kukuangamiza kwa hofu, akasema. Ngoja, akaongeza. Akaniweka chini na kuondoka. Alirudi akiwa na chupa ya glasi iliyojaa maji. Akaniinua na kuniweka ndani ya chupa ile. Basi, akasema kwa tabasamu. Asante, nikasema huku nikitazama kupitia chupa. Jina langu ni Rio, nikamtambulisha. Mimi ni Justice, akasema. Unafanya nini hapa? Akauliza. Nilipotoka nje kuogelea nilipotea. Dada yangu anafunga ndoa baada ya siku mbili. Tafadhali nisaidie kurudi nyumbani. Haiwezekani kirahisi hivyo, akasema. Kwa nini? Nikauliza. Watoto hawaruhusiwi kwenda mtoni hapa Rwanda. Wazee wanasema viumbe kama wewe huwateka na hawataonekana tena. Sio kweli. Sisi hatutekwi watu. Tafadhali nisaidie. Naahidi hakuna baya litakupata. Sawa, akasema. Nimesikia viumbe wa baharini wanaweza kutimiza ndoto. Nikiwasaidia kukurudisha nyumbani, utanipa nini? Nitakupa chochote unachotaka. Nataka kuhamia nchi za wazungu na mama yangu na ndugu zangu. Sawa, naahidi, nikasema. Justice, unabeba nini? Mama yake akaingia ghafla akimuuliza. Ni chupa tupu ya maji, akajibu. Iweke pembeni kisha uje unisaidie jikoni. Alipoondoka, Justice akanikimbiza hadi chumba chake na kuniweka chini ya mto. Hiki ni chumba chetu na huu ni mto wangu, akasema. Ngoja nikimaliza jikoni nitakurudisha nyumbani. Dakika chache baadaye, msichana mdogo sana alinyanyua mto polepole na kumtazama Rio akiwa mdomo wazi, kisha akapiga kelele, Sara. Sara. Nani huyo Sara? Nikauliza. Justice akaja mbio, akachukua chupa na kuificha nyuma yake. Nini tatizo, Sara? Mbona unaniita kwa kelele? Msichana mkubwa aliyeitwa Sara akaingia. Sara akaonyesha kidole kwa Justice. Umeficha nini? Sara akauliza. Hakuna, Justice akasema na kuanza kutoka nje.
Alikuwa ameficha kitu, Sara akasema. Nimeona kimwana wa baharini kwenye chupa. Hawezi kuwa mermaid, Sara akasema akiondoka. Usiku, wakati wote wamelala, Justice alimtoa Rio kwenye chupa. Utakuwa salama, naahidi. Unataka kula? Akafungua chupa na kuweka kipande kidogo cha mkate. Sara ni nani? Nikauliza. Ni dada yangu mkubwa, Sara ni mdogo wangu. Lakini kabla hajaendelea, Sara akaamka. Ulikuwa unazungumza na nani? Akauliza. Sara alipochukua chupa akamuona Rio. Umemteka huyu? Akauliza kwa mshangao. Hapana, nataka kumsaidia kurudi nyumbani, Justice akasema. Una wazimu? Sara akauliza. Hapana. Nilimkuta kwenye kibaba cha maji, nilimsaidia. Anafungwa ndoa dada yake baada ya siku 2. Na nani alikuambia? Rio mwenyewe. Anazungumza? Sara akauliza kwa mshangao. Ndiyo, nikasema. Sara akatupa chupa kwa hofu, lakini Justice akaikamata. Usiogope, Rio ni salama, Justice akasema. Ametoa ahadi ya kutimiza ndoto yangu, Justice akaongeza. Ndoto gani? Sara akauliza. Kwenda nchi za wazungu. Sara akachukua chupa tena. Na mimi je? Naweza kupata nini? Sawa, nikasema, lakini naweza kutimiza ndoto moja tu. Basi nataka viatu vya kioo. Sawa, nikasema. Nitaahidi kutomwambia mama, Sara akasema. Asubuhi waliondoka kuelekea mtoni. Lakini njiani walikutana na mama mzee. Mnaenda wapi? Akauliza kwa hasira. Rudi nyumbani, akapiga kelele. Wakatimka mbio, kisha wakajificha nyuma ya mti hadi mama huyo alipita. Walipofika mtoni, wanajeshi wa baharini walikuwa wananitafuta. Justice akafungua chupa na kunimwaga mtoni. Niliwakumbatia askari wote. Lakini kiongozi wao akawanyoshea Sara na Justice upanga. Mlipeleka wapi huyu? Hatutampeleka, tulimsaidia, nikasema. Lakini kamanda akatoa dawa na kumwaga Justice. Justice akaanza kuyeyuka ndani ya mto. Hapana, nikapiga kelele. Sara akakimbia kurudi nyumbani kwa mshangao. Nilirudi nyumbani, familia yangu walifurahi sana kuniona, lakini nilikuwa na huzuni. Rio, uko salama, lakini kwa nini una huzuni? Baba yangu akauliza. Yule mvulana aliyesaidia maisha yangu ameangamizwa kwa sababu yangu, nikasema. Tutamwadhibu, baba akasema. Hapana, tafadhali msimdhuru, nikamsihi. Nilikwenda kwa kamanda akiwa na pipa lenye kile kimiminika kilichomweka Justice. Alipokifungua, baada ya sekunde chache kiligeuka na Justice akarudi kuwa binadamu. Umetusaliti, Justice akasema kwa uchungu. Rudi nyuma, Rio, kamanda akasema. Baba, mama, tafadhali muokoe mvulana huyu, nikawaomba. Niliporudi nyumbani, nikarudi na chupa ya sumu. Mkinikatalia nitakunywa hii sumu, nikatishia. Tafadhali usifanye hivyo, mama akasema. Kamanda, mwachie mvulana huyu, baba akasema. Sio tu kumwachia, nataka apate zawadi, nikasema. Sawa, sema unachotaka, baba akasema. Nataka apewe dhahabu, vito vya thamani, mikoba, hereni, mikufu na viatu vya kioo, nikasema. Sawa, baba akasema. Justice akavalishwa mavazi ya kifahari na kupelekwa mpaka mtoni. Familia yake walikuwepo na walilia sana. Walipomwona Justice ametoka mtoni, mama yake akamkumbatia. Mambo yote uliyoyaomba yako kwenye mzigo wa tatu, Justice akamwambia Sara. Sikutimiza ndoto yako moja kwa moja, lakini mama yako anaweza kuuza haya yote na mkasafiri, nikasema. Asante, waliniambia. Nikawapungia mkono na kurudi baharini. Miaka mingi baadaye, mrembo mmoja akanikimbilia akasema binadamu ananita mtoni. Nilipofika nilimwona mwanaume mrefu na mwenye sura nzuri. Justice, nikasema kwa mshangao. Ndiyo, Rio, ni mimi, akasema kwa tabasamu. Asante kwa kubadilisha maisha yangu. Ni furaha yangu kuona uko salama, nikamjibu. Mwisho.
Je, niwaekee pati tu ya simulizi hii? Kama ndio, niandikie kwenye comment.